Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Je, huyu ni nani anayeponya magonjwa? Je, huyu ni nani? Viziwi wasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea, na mabubu wanaongea. Je, huyu ni nani? Je, huyu ni nani anayeponya magonjwa? Je, huyu ni nani? Viziwi wasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea, na mabubu wanaongea. Je, huyu ni nani? Na mabubu wanaongea. Je, huyu ni nani? Mwana rafiki wa Mungu aliyezaliwa holini kwa ajili ya kibinadamu. Huyu ni Yesu. Anaweza kuponya magonjwa yote tunayoyapata. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwana rafiki wa Mungu aliyezaliwa holini kwa ajili ya kibinadamu. Huyu ni Yesu. Anaweza kuponya magonjwa yote tunayoyapata. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Alipotamka na aliposema, Lazaro kafufuka. Mapepo yakakimbia, bahari ikatulia, aliponyoosha mikono. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Alipotamka na aliposema, Lazaro kafufuka. Mapepo yakakimbia, bahari ikatulia, aliponyoosha mikono. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwana rafiki wa Mungu aliyezaliwa horini kwa ajili ya kibinadamu. Huyu ni Yesu. Anaweza kuponya magonjwa yote tunayoyapata. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwana rafiki wa Mungu aliyezaliwa horini kwa ajili ya kibinadamu. Huyu ni Yesu. Anaweza kuponya magonjwa yote tunayoyapata. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania. Mwite sasa, yupo tayari kukupigania.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Mtazamaji hujambo na karibu. Hii ni mwendelezo wa yale matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia kila siku ya Jumamosi na Jumapili, ikiwa ni kuanzia muda ule wa saa 1 mpaka pale tunapofikia Saa 2 usiku. Mimi naitwa Dickson ambaye nakaribisha sasa hivi. Tafadhali twende sote mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaingia huko ukasubscribe, acha ujumbe wako hapo na sisi tutapata nafasi ya kusomea pale ambapo unapata muda wa kusomea. Lakini vile vile kwa wewe ambaye hautapata bahati ya kusoma na ujumbe wako, basi unaweza ukatazama chini ya runinga yako hapo, ujumbe wako unaendelea kupita sasa hivi. Utaratibu wa leo utakuwa ni kama hivi.
Kwa siku ya leo tutaletewa ombi na Mwalimu Susi Kisapi. Mara tu baada ya ombi, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano. Mara baada ya wao kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema ushindi mkuu.
Asante. Naendelea kukumbusha mtazamaji kwamba tuna nafasi pekee ya kumlea mtoto wako kuanzia miaka 2 na kuendelea kupitia shule ya msingi ya Gilgal. Lakini vile vile kwa wale ambao wanaendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 tuna nafasi ya kuendelea kuwapokea. Lakini vile vile habari njema ni kwamba tunaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 hapa hapa Gilgal Sekondari. Kwa hivyo wahi, ungali bado muda upo, ili mwanao aweze kupata nafasi ya kulelewa katika mazingira ya kiimani, lakini vile vile aweze kuendelezwa kipaji chake sawa sawa na Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Mimi naitwa Dickson. Kwa muda huu naomba nimsogeze hapa Mwalimu Kisapi. Napendeza kweli kweli, makofi kwake basi. Ha? Haya, huyu hapa ndiye anapata nafasi ya kutufungulia kwa maombi. Sisi tutarejea baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Karibu.
Niwaalikeni tusimame ili tupate kuomba. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, asante sana kwa sababu ya upendo na rehema ambazo umekuwa ukitupatia kila siku. Hatuna haki kiasi cha kustahili yote haya, ila ni kwa sababu ya rehema zako na neema yako. Na sasa Baba yetu wa mbinguni, tunakuja miguuni pako tukinyenyekea ili utufundishe kupitia kipindi hiki. Yeyote atakayesikia, yeyote atakayetazama mahubiri haya apate mibaraka ya pekee. Lakini pia tunaendelea kufuatilia kupitia mitandao. Baba wa mbinguni, endelea kutujalia neema ya pekee ili tupate kukuelewa kadiri utakavyojifunua kwetu kupitia mtumishi wako. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na mfurahia
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Pia tunashukuru kwa nyimbo nzuri ambazo zinaleta baraka. Tumesikia sisi wenyewe jinsi gani kwaya ya Sinai imetuletea nyimbo ambazo zinagusa moyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni tena katika kipindi hiki cha pekee sana. Wapendwa watazamaji, tulikuwa na somo zuri juu ya anguko la Babeli. Lakini naomba hili jambo liweze kueleweka vizuri kwamba anguko la Babeli linaweza kuhusu mtu mmoja mmoja, lakini pia linaweza kuhusu familia, linaweza kuhusu taasisi, linaweza kuhusu kanisa, linaweza kuhusu jamii yoyote yenye mkusanyiko zaidi ya mmoja. Anguko la Babeli ni kule tunapoingia katika mafanikio makubwa alafu tunamsahau Mungu. Tunakuwa juu ya sheria tunapofanya maamuzi yetu. Mungu anapenda kutubariki, na mara nyingi tunapobarikiwa na tunapoinuka, basi matokeo yake tunafika mahala tunatengeneza mazingira magumu ya kumsahau Mungu. Hata wakati fulani Musa aliwaambia wana wa Israeli, alisema hivi: utakapojenga nyumba nzuri na kukaa humo, mashamba yako yakawa yamestawi, alafu na pia ng'ombe wako, mifugo yako imenemeka, fedha yako imeongezeka, usije ukamsahau Mungu. Usije ukamsahau Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekubarikia. Usije kusema moyoni mwako kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndivyo vilivyonipatia utajiri huu, vilivyonipatia mali hii, mafanikio haya ni kwa sababu ya elimu yangu, mafanikio haya ni kwa sababu ya ujanja wangu wa biashara. Mpendwa mtazamaji wangu, hilo ni kosa la jinai unapofikiria hivyo. Mungu anasema kupitia Musa, anasema utakapoona hiyo ujue kwamba ndiye Mungu akupatiaye akili hiyo ya kupata utajiri, akupaye nguvu ya kufanya kazi, akupatiaye nafasi ya kufikishia malengo yako. Kumbe Mungu ndiye anayehusika na mafanikio yetu, kamwe tusije kumsahau. Kumbe anguko la Babeli limetokana na kumsahau Mungu na sheria zake. Mungu alipoliinua kanisa lake katika ulimwengu na akitegemea hilo kanisa litaweza kufanya kazi kubwa ya Injili na kuinua sheria yake, amri zake zile 10. Lakini bahati mbaya kanisa au mtu binafsi au familia imekengeuka. Badala yake wameacha amri za Mungu, wameacha maagizo ya Mungu, wamefuata wanayoyaona wenyewe ambayo hayamo katika maandiko matakatifu. Hiyo ndiyo hatari ya Babeli. Babeli unaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni mimi, inaweza kuwa familia yako, inaweza kuwa familia yangu, familia, au linaweza kuwa kanisa lako au kanisa langu, mahali ambapo tunasahau na kumwacha Mungu na sheria zake na amri zake na maagizo yake. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, tumeongea kwa ujumla wote na tukatoa mifano jinsi gani Babeli, tukatoa mifano imeacha sheria ya Mungu, imeacha sabato ya Mungu, imeacha maagizo ya Mungu, imekengeuka, imeingiza masanamu ndani ya nyumba ya Mungu, imeingiza ibada za wafu. Yote haya ndiyo mabaya ambayo yamejiingiza kwenye Babeli. Sasa ndio maana Mungu anasema kwa sababu umejiona wewe, sasa natangaza anguko lako. Anguko lako.
Na mwisho ni kwamba Mungu anataka watu wake watoke Babeli ambao hawakujua, waweze kujiunga na kundi la Mungu, kundi la kweli ambalo litawaongoza mpaka uzima wa milele. Wale washikao amri za Mungu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawajasahau kuitunza Sabato, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema, nyinyi wanangu, ikumbukeni Sabato yangu. Kumbe kundi hilo linaendelea kutunza Sabato ya Mungu kama amri ambayo Baba yao wa mbinguni amewapa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tuna somo zuri juu ya ushindi mkuu. Ushindi mkuu. Wote tuseme ushindi mkuu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba Mungu mwema sana. Angalia sasa tunafikia hitimisho. Tunaendelea kufikia hitimisho. Tulikuwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tumeanza sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka tukafika sura ya 18, na sasa tuko sura ya 19, mahala ambapo ukisoma utaona ushindi mkuu umepatikana. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Labda kabla hatujasoma maneno hayo, hebu niwarejeshe kidogo. Unajua Mungu baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu awali ya yote alifanya mpango wote. Tuliona habari ya jinsi gani Mungu anauliza nani atakaye kwenda kumkomboa mwanadamu. Haikuonekana mbinguni wala duniani nani atakaye kwenda kumkomboa mwanadamu. Alianguka katika dhambi mwanadamu kwa sababu ameasi sheria, amevunja amri, afe na kupotea milele. Hilo ndio lilikuwa jibu la mbingu yote kwamba hatuna haja kwa sababu ameasi sheria ya Mungu. Lakini niwaambie, mwana kondoo muumba wa mbingu na nchi akasema, nitakwenda kumwokoa mwanadamu. Nitakwenda kumwokoa mwanadamu. Huyu mwana kondoo Yesu mwokozi wetu alikuja duniani kama mtu, akazaliwa, akakua, akaishi, akafanya kazi zote, akaonyesha mambo makuu kama yeye ni nani, kama yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Wapendwa watazamaji, baadaye akafa, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka na akaachia kazi hii ya injili kwa mitume. Tuliona makanisa yale saba ambayo Mungu kwa hekima yake ameyapanga ili kila kipindi wanadamu wapate kuokolewa kupitia katika yale makanisa. Katika kila kipindi tuliona jinsi gani changamoto zake, tuliona jinsi gani shetani anavyojaribu kuleta vurugu na kujaribu kuafifisha kazi ya Mungu, na hata kipindi cha giza wote tuliona, lakini bado tunaona uamsho mkuu unatokea. Yote haya tunatambua kwamba kumbe Mungu amekusudia kabisa kwa ajili ya wewe uweze kuishi katika uzima wa milele. Ndio maana mikakati yake yote ni kwa ajili ya kukuokoa wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, haya yote tunayoyaona sisi sote, hata malaika mbinguni. Wapendwa, nataka niwaambie, hata malaika mbinguni, hata shetani mwenyewe atasema kwamba kwa kweli Mungu, hukumu zako ni za kweli na za haki. Haleluya! Mungu ataambiwa hivyo kwamba hukumu za Mungu ni za kweli na za haki. Hebu tusome Ufunuo 19 mstari wa kwanza hadi wa 8, anasema hivi. Ufunuo 19 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, haleluya, kwa kuwa hukumu zako ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi. Kahaba mkuu, si ndio yule tuliyemzungumza aliyeharibu nchi, ameleta mafundisho yake ya uongo.
Ameondoa sabato ya Mungu, ameleta misa za wafu, ameleta mambo mabaya ndani katika ulimwengu. Matokeo yake ndio hapa anasema, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Anasema, wakasema mara ya pili, haleluya. Na sisi sote tuseme haleluya. Na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amina, haleluya. Na wote tuseme haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema haleluya. Na sisi tuseme haleluya. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi na tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Wapendwa watazamaji wangu, hapa tunapata picha dhahiri, ushindi wa pekee, kwa sababu Yesu ambaye ndiye Bwana harusi amejiandaa kwa ajili ya harusi ya pekee, kufunga ndoa na kanisa lake, kanisa lake, harusi ya mwana-kondoo. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, na utaona jinsi gani Mungu anavyotutakia mema sisi wanadamu. Harusi ya mwana-kondoo. Hapa ndio Ufunuo 19 mstari wa 9 na wa 10, nitarudia tena. Anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa, walioalikwa, walioalikwa kwenye harusi ya mwana-kondoo. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Kwa nini Yohana anaanguka? Ni kwa sababu aliona, aliguswa. Ni furaha iliyoje, ni baraka ulioje kuwepo katika uso wa Mungu. Kuwepo katika uso wa Mungu ni baraka ya ajabu, ni furaha ya ajabu, ni raha isiyosemekeka. Wapendwa watazamaji, Paulo alisema kwamba uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu hata jicho halijawahi kuweza kuona, wala sikio halijawahi kusikia uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu. Sasa ni uzuri gani? Ni uzuri gani? Ukisema uzuri huu unafanana labda na mahali fulani, sio huo. Au nilisikia habari hadithi fulani, sio huo. Maana yake uzuri huo haujawahi kusikika katika masikio ya mwanadamu, wala haujawahi kuonwa katika vizazi vyote na mwanadamu. Uzuri huo ni wa namna gani? Na ndiyo maana Yohana alianguka chini akasema, Mungu wangu, nitafanyaje na mimi niwepo katika karamu hiyo ya mwana kondoo, niweze kufurahia uzuri huo wa ajabu ambao hakuna mtu anayeweza kueleza katika lugha ya kibinadamu. Haleluya! Anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nisujudie, nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu. Unajua wapendwa watazamaji wangu, hapa huyu ni malaika ambaye ana utukufu wote wa Mungu, lakini alikataa kusujudiwa. Alikataa kusujudiwa. Kumbe hata sisi tujifunze, tusiwe na kiburi mpaka kuona una kacheo kadogo basi wewe unajiona ni bora kuliko watu wengine. Umepata visenti vidogo unajiona wewe ni pekee katika dunia hii. Mpendwa mtazamaji wangu, haya maneno yatuweze kurekebisha. Sasa kumbe malaika anamwambia usimsujudie, usinisujudie mimi. Mimi ni mjoli, msujudie Mungu peke yake. Wapendwa watazamaji wangu, harusi hii ambayo Yesu alijaribu kuifananisha inapatikana katika Mathayo 22 mstari wa 2 na 8 na 13. Anasema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Kisha mstari wa 8, kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawastahili. Wale walioalikwa hawastahili. Unajua watu walioalikwa ni wa namna gani? Wakati mwingine ni wewe na mimi tumealikwa, tumemjua Yesu, tumemjua Mungu, tumejua neno lake, tumelijua na tumekuwa hivyo, lakini kwa sababu ya hiyo tumekaa ndani ya kanisa, tumezoea, tumefika mahala tunaona kitu cha kawaida. Hata ujumbe huu wa malaika watatu unapokuja kwetu kwamba jamani, tubadilike, tuache masanamu, unasema wewe unapoteza muda, unapoteza muda. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, walioalikwa, lakini wale walioalikwa hawastahili, hawastahili. Basi enenda hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Mwaiteni harusini. Ndio ujumbe unakwenda huku na kule. Wapendwa watazamaji, Biblia inasema watakaookolewa ni wale ambao hatuwadhani. Tumeona ni watu hawakuwa na nafasi yoyote ndani ya kanisa au katika maeneo yetu, walikuwa watu wa kawaida, lakini Mungu apimaye moyo wa mtu aliona jinsi ndani ya mioyo ya watu hawa uchaji walionao. Ni sawasawa na wale watu wa Farisayo na mtoza ushuru wako kanisani wanaomba. Farisayo anasema mimi Bwana ni mtakatifu mno, ninatoa zaka, ninafunga mara mbili kwa wiki, ninafanya mambo makubwa ya kushangaza ndani ya kanisa. Lakini yule tena anasema si kama huyu mtoza ushuru. Tena anaonyesha mwenzake, sasa si kama mtoza ushuru huyu. Lakini yule mtoza ushuru akainama chini, wala kuangalia hata juu, anajipiga piga kifua chake, anasema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, huku machozi yanamtoka, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosefu. Angalia Bwana, nilimpiga yule hedi. Angalia Bwana, angalia niliiba kile kitu. Angalia Mungu wangu, nisamee, nisamee. Lakini Yesu anasema nini hapa? Katika watu hawa anasema huyu mtoza ushuru alihesabiwa haki kuliko yule Farisayo. Kuliko yule Farisayo. Kumbe wapendwa watazamaji, huko mbinguni watu tusiowadhania ndio watakaookolewa. Haleluya! Na ndio tutakaowaona. Anasema watumwa wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Wakaitwa kwa sababu wamesikia habari njema, habari njema iokoayo, wamevutwa. Kumbukeni hata wakati ule tulizungumza juu ya kwamba kuna Yesu anasema heri uwe moto au baridi, ukiwa vuguvugu nitakutapika. Maana yake nini? Moto ni kuwa upande wa Yesu, moto ni kuwa upande wa neno la Mungu. Baridi ni kwamba wewe unatamani kupata moto, unatamani kupata neno la Mungu, unatamani kumuona Yesu, unatamani kumuona Yesu. Lakini vuguvugu uko katikati tu hapa, kwa Yesu kidogo, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo, uko katikati hapa. Lakini huyu aliye baridi haendi kanisani, lakini anatamani ndani ya moyo wake kwenda kanisani na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa watu wanapokutana na injili ya uzima wanavutwa na kwenda kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Sasa ndio maana hapa anasema kwamba watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingia humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia mtumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Unajua Ayubu alitembelewa, anasema Mungu alipokuwa akimtembelea Ayubu, akakutana na shetani. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka huko na huko kuzunguka ulimwenguni. Mungu akasema, mnamwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemwona, ni kwa sababu mbariki.
Sasa mpendwa mtazamaji, mahali popote tunapohudhuria watu wa Mungu, hata shetani yuko hapo. Na katika harusi hii shetani na aliyekuwepo. Katika watu watakaoangamizwa na kutupwa nje katika jehanamu la moto ni shetani. Haleluya! Haleluya! Lakini wanadamu Mungu amewaandalia harusi njema nzuri. Ni juu yako wewe sasa kuingia katika karamu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako ya umilele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama tutapotea sisi wanadamu ni kwa sababu tumeamua na tumekuwa wagumu. Lakini ajenda kubwa ya mbinguni ni kumwokoa mwanadamu awaye yote, awaye yote. Ndio maana ujumbe huu uko kwa ajili ya kukuvuta wewe. Hata kama ujumbe huu unagusa imani yako, unagusa maisha yako ya kila siku, mazoea yako, lakini ni kwa sababu Mungu anakupenda aweze kukurejesha katika zizi lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, Mungu atusaidie tunapoendelea kujifunza habari hizi njema za wokovu. Lakini ushindi unapatikana. Mfalme wa wafalme, kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu kufanya vita. Haleluya, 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 haleluya! Huyu ni Yesu. Sasa yeye ndiye anayekamilisha mambo yote. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mshindi wa washindi. Huyu amevaa mavazi meupe yenye utukufu na amepanda farasi mweupe kwa sababu kuonyesha ushindi aliokuwa nao wa kumkomboa mwanadamu. Wanadamu wasio na idadi wanaimba wimbo wakimtukuza Mungu kwa sababu damu ya Yesu Kristo imewaokoa. Damu ya Yesu Kristo imewaokoa. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, kuangamizwa kwa wenye dhambi ambayo ndiyo hiyo inaonyeshwa kwamba ndiyo mwisho wa mambo yote. Wenye dhambi pamoja na shetani wataangamia na watapotea milele. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kama tulivyosema kwamba moto, jehanamu, maangamizo hayo yapo kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini si kwa mwanadamu. Mwanadamu ataingia tu pale atakapoona yeye ameamua hivyo, lakini juhudi zote za mbinguni, hekima yote na maarifa yote ya mbinguni yatafanyika kwa ajili ya kumwokoa mtu, kwa ajili ya kumwokoa mtu. Mara ngapi unasikia habari njema? Mara ngapi umeonywa? Mara ngapi Roho anazungumza ndani ya moyo wako kwamba sasa ni wakati wa kutengeneza njia zako. Roho ile inayozungumza ndani yako, msukumo huo ni Roho wa Mungu, anataka akuokoe, akuokoe. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tuombeane kwamba tusiwe katika wale watu tutakaomsindikiza shetani katika jehanamu na kupotea milele. Tusiwe hivyo, bali tumfuate Kristo. Na Kristo anasema njoo. Kwa Kristo kwenda kwake si kwamba mpaka utengeneze maisha yakawa mazuri. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo, wabaya, tuna matope, tunanuka, wachafu kabisa, tuna vidonda na majipu. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Na Yesu kwa huruma zake anatupokea kwa sababu anajua majeraha haya, magonjwa haya, dhambi hizi shetani ndizo alizowafanyia wanadamu. Sasa wewe unapotubu, Yesu anasema mwanangu, na kupakata ulivyo, na anaendelea kukutibu na kukuponya na kukutengeneza na kukufanya wewe ufae katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Haleluya!
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 19 hadi 21 anasema hivi: kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Mstari wa 20, yule mnyama akakamatwa. Wapendwa watazamaji wangu, mwisho wa mnyama yule, utawala ule ambao uliudanganya ulimwengu na kuingiza na kuivunja sabato ya Mungu na kuleta ibada ambazo zinamchukiza Mungu, amekamatwa na nabii wa uongo, mpiga debe, ambaye anashabikia uongo ambao mnyama aliuanzisha. Anaushabikia. Wale wote tunaoshabikia uongo, tunashabikia uongo wakati neno la Mungu linasema linakuhitaji ufanye hivi, wewe unaendelea, wewe unaingia katika kundi la manabii wa uongo. Nabii wa uongo pamoja naye yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake, nao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Sasa hapa, mpendwa mtazamaji wangu, angalia mambo yalivyo. Na wale waliosalia waliouawa kwa upanga wake aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Maelfu ya watu, maelfu ya watu wataangamia wakati Yesu anakuja. Mnyama yule, nabii wa uongo, wamekamatwa, wametupwa katika ziwa la moto. Ndio mwisho wa habari. Wapendwa watazamaji wangu, wale watakaokombolewa, wale watakao stahili kuishi katika uzima ule wa milele, watajazwa na furaha isiyo na kifani, isiyo na kifani. Lakini haya yote Mungu ameandika. Haya yote, wapendwa watazamaji wangu, ameandika ili wewe na mimi tuweze kutengeneza njia zetu sasa. Na ukubali tu, kwani utaendelea kuishi miaka 200 dunia hii? Hakuna. Utaishi miaka michache sana, miaka 70, miaka 80, zaidi hapo, au utaishi miaka 50. Sasa kumbe katika kipindi hiki tengeneza mahusiano na Mungu. Ni hekima na busara katika maisha yako. Ni heri kwamba, ni heri kabisa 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 ukaonekana wewe hufai katika jamii, lakini umekubali kutunza maagizo ya Mungu na neno lake. Hayo unapoyakubali, Mungu atakuwa msaada wako. Wale wote waliomkimbilia Yesu hawakuaibika hata mmoja. Wale wote waliokuwa upande wa Mungu hawakuaibika hata mmoja. Hata Daudi anazungumza sana sana sana, anasema Mungu ni ngao kwa wale wote wanaomkimbilia. Wale wanaomkimbilia. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, usije ukafikiri nitapoteza cheo changu, nitapoteza madaraka yangu, nitapoteza nafasi yangu. Nani aliyekupa nafasi hiyo? Ni Mungu tu ndiye anayetoa nafasi. Atakupa madaraka zaidi ya hayo, atakupa utajiri ambao ni utajiri wa uzima wa milele. Ni heri kukimbilia uzima wa milele kuliko maisha haya mafupi, maisha mafupi. Sasa Mungu aliyetuumba, wapendwa watazamaji wangu, anataka twende kwake, tusiingie katika maangamizo ya shetani na malaika zake, bali tukubali hivi leo kumfuata Yesu. Na kumfuata Yesu ni pale tunapokubali kuyatii mapenzi yake, sheria zake, neno lake. Hilo ndio tu upande wake. Hayo ndio ya msingi, hayo ndio ya msingi. Ni heri ukang'ang'ania katika neno la Mungu la kweli lililoandikwa humu kuliko kung'ang'ania hadithi ambazo hazimo katika maandiko matakatifu, hazina mshiko wowote. Sasa zitakuletea uharibifu, uharibifu mkubwa sana. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, unaona sasa ushindi mkubwa, kwa sababu kamwe Yesu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Herodi alitaka kumwangamiza Yesu, lakini Mungu alimpitisha kwa namna ya pekee. Daima Shetani amejaribu mbinu zote, ameshindwa. Na sasa hapa ameshindwa kabisa, hana usemi, kwa sababu Mungu amejitwalia watu wake maelfu na maelfu waliokubali injili ya milele, maelfu na maelfu waliokubali kutii amri zake Mungu, maelfu na maelfu waliokubali kumtii Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu amejitwalia makundi hayo, ambao ndio maana malaika kule mbinguni, makerubi kule mbinguni, hata wale wazee wale 24 wanaanguka, wanaona jinsi gani upendo wa Mungu jinsi ulivyompana wa ajabu wa kumwokoa mwenye dhambi na kumjali mwenye dhambi. Wapendwa watazamaji wangu, oneni sasa wema wa Mungu huo jinsi ulivyo, jinsi Mungu anavyotuhitaji sisi tulete kufanya mabadiliko. Mabadiliko ni yako kwanza wewe peke yako, lakini mpendwa mtazamaji, pia tuna nafasi tunapogundua mahali petu ni Babeli, mahali petu ni Babeli, basi tufanye matengenezo, kwa sababu matengenezo ni bora zaidi. Kwa sababu kama mimi ninaumwa, daktari ananiambia bwana, mguu wako unahitajika kukatwa, kwa sababu usipoukata kansa hii itakumaliza mwili mzima. Ni heri daktari aukate huo mguu ili niendelee kuishi. Haleluya, haleluya, niendelee kuishi. Vivyo hivyo hata sisi ndani ya familia tukubali kabisa na kujadiliana kusema jamani, kwa sababu Mungu anasema hivi, anatutaka tutunze sabato yake Mungu, tutunze. Mungu anataka kwamba tubatizwe watu wazima, tufanye hivyo. Tena maji mengi. Mungu anasema tusile nyamafu, tusile damu, tusile panya, tusile mijusi. Mungu anatuonya tusile nguruwe. Basi tufanye hivyo. Hayo ndio matengenezo. Hayo ndio matengenezo. Mungu anasema tusifanye ibada za wafu. Hayo ndio matengenezo. Mungu anasema tusiabudu sanamu, tusisujudie sanamu. Hayo ndio matengenezo. Unapokubali kufanya matengenezo, iwe ndani ya familia, iwe ndani ya kanisa lako. Mungu anasema ikumbuke siku ya saba ya Sabato, siku ya saba ya juma. Basi tukubaliane kutunza Sabato ya siku ya saba ya juma kama Mungu anavyosema. Tuyafanye matengenezo haya hata ndani ya makanisa yetu. Na waambie wapendwa, tutakapokubaliana hivyo, wewe unapokubaliana, wewe unapokubali kutii mbele za Mungu, malaika watafanya sherehe kubwa, nanyi mtainuliwa katika viti vya juu sana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini kama hatujakubali kufanya matengenezo, wewe mmoja mmoja hakikisha unakwenda kujiunga na kanisa lililofanya matengenezo, linaokubali kutunza amri za Mungu na sheria yake, linaokubali kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Heri uende huko kuliko kung'ang'ania mahala ambapo utazama wewe na wenzako. Utazama wewe na wenzako. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika. Wangapi wanasema Yesu, naomba unisaidie sasa, unisaidie sasa niweze kuyatunza mapenzi yako, niweze kwenda katika njia zako, niweze kutunza amri zako. Wangapi wanasema hivyo? Oh, wengi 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 sana. Na pia naamini katika vituo, katika familia, wengi wamekubali kufanya matengenezo makubwa makubwa sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neema yake Yesu Kristo. Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa ushindi mkubwa ambao Baba umeufanya kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Asante Yesu, asante Mwokozi. Baba, tuseme nini? Haleluya kwako, kwa sababu unastahili kupewa sifa zote. Tena Bwana unastahili kupewa sifa juu na juu sana. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitaimba, nitaimba utukufu wako, nitaimba, nitaimba utukufu wako. Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, unafahamu wazo langu toka mbali. Nitaimba utukufu wako, nitaimba utukufu wako. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Heri kila mtu amchaye Bwana maishani mwake mote, kwa maana Mungu wa mbinguni ni muumbaji wa vitu vyote, na hutoa mibaraka na ushindi kwa wote tu wamchao na kumtafuta yeye, tu wamchao na kumtafuta yeye. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, hilo ndio ilikuwa somo letu la leo, ushindi mkuu. Na ushindi ni kwa ajili ya wale wote ambao watakombolewa pindi Kristo atakapokuja. Je, utakuwa miongoni mwa wale washindi au utakuwa ni wale miongoni mwa wale ambao watateketea na shetani katika lile ziwa la moto? Ni tafakari kwako ndugu mtazamaji. Dickson.
Na ujumbe kutoka kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi. Asante sana kwa sababu umekuwa na sisi tangu mwanzo na sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya. Basi naanza na wa kwanza, anasema mchungaji umehubiri vizuri sana. Haya. Okay, anasema mwinjilisti umehubiri vizuri sana na umenibariki, lakini yeye ameachwa na mume wake, anasema anahitaji maombi yake. Asante. Haya. Anaitwa Emmanuel Benjamin kutoka Kibondo. Somo la leo anasema amelipenda sana. Asante. Anasema mtumishi, asante kwa neno, endelea kuchapa injili, bila shaka Mwinjilisti Chikwanda anaendelea kuichapa Injili kama ambavyo umemwombea pia. Jamani, asanteni sana kwa somo la leo. Anasema Mungu akubariki sana mwinjilisti. Anasema mbarikiwe, kipindi kizuri sana, hakika kinatubariki mno. Asante, hajaniambia nani kutoka wapi. Naomba nikukumbushe, pindi unapotuma ujumbe wako hakikisha umeandika jina lako kwa usahihi, lakini vile vile utuambie ni unapatikana wapi. Asante. Haya, twende. Anasema tumishi ubarikiwe sana, mafundisho yako yanaendelea kutubariki. Mungu linatufundisha. Haya, message nyingi naona watu hawaandiki majina yao. Mtazamaji, tukushukuru kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi tangu mwanzo na sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Naendelea kukukumbusha kwamba una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu hiyo hapo chini, lakini vile vile hakikisha kwamba unapotuma ujumbe wako unaanza kunitaja mahali ulipo na vile vile uweze kutuambia nini ambacho ungetamani kushiriki na sisi. Tunafikia tamati ya matangazo, sivyo?
Ndio.
Kuna lingine?
Nipende kukumbusha kuwa matangazo haya yanarushwa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo haya, sisi hatuna ziada. Kwa heri na usiku mwema.